Habari na karibu rafiki. Watu wengi wamekuwa wakitilia mashaka kupanga Rubik's Cube wakihisi ya kwamba kuna madhara makubwa katika akili zetu tunapopanga Rubik's Cube. Lakini ukweli ni kwamba kila kitu kina faida na hasara, inategemeana na namna unavyotumia. Leo nitaenda kukufundisha uhusiano wa akili na mchemraba wa Rubik's. Tutaenda kuangazia faida za namna ya kupanga mchemraba wa Rubik's. Vipi? Upo tayari? Karibu tujiunge pamoja. Hii ni P.M.E.S.E.S. Faida namba 1, kuongeza nguvu ya utambuzi. Hii ni kwa sababu chemshabongo hii ina changamoto kwa ubongo kutatua pande tofauti za mchemraba haraka iwezekanavyo. Inasukuma ubongo wako kufikia lengo jipya na kuongeza ujuzi na nguvu za utambuzi ambayo huendeleza maeneo tofauti ya anga ya ubongo. Kitendawili hiki kinachukuliwa kuwa chombo ambacho kinaweza kutumika kwa hisabati ili kuwafunza wanafunzi kuhusu kanuni za algoriti. Faida namba 2, inaboresha kumbukumbu. Mchemraba wa Rubik una jukumu muhimu katika kuboresha kumbukumbu, kwani unahitaji umakini, kufikiria na kukariri mifumo tofauti. Kucheza mchemraba kutaongeza kumbukumbu yako, kwani utakuwa unajifunza nadharia changamano za kisayansi, ruwaza na mbinu za kutatua mchemraba kwa njia ya kujenga. Kutatua mchemraba wa Rubik kutaboresha uwezo wako wa kuokota na kuhakikisha unakumbuka nadharia na dhana changamano. Faida namba 3, hukuza ustadi wa kutatua matatizo. Faida kubwa ya kuwa mtatuzi stadi wa mchemraba wa Rubik ni kwamba unakuza ujuzi wa kipekee wa kutatua matatizo ambao haukusaidii tu katika kufahamu fumbo hili bali pia katika taaluma nyinginezo za kibinafsi na za maisha. Unapochukua mchemraba mkononi mwako, njia kadhaa za kujenga na za kutatua fumbo zitakuja akilini mwako kiautomatiki. Vivyo hivyo hata kwenye matatizo yaliyopo katika maisha yako ya kila siku. Faida namba 4, huboresha uratibu wa ubongo, mkono, macho na tendo sio hiari. Kutatua mchemraba wa Rubik's hasa kwa kasi hujumuisha umakini, mkazo na harakati thabiti ya mikono. Kwa kuwa unabishana kati ya vitendo vitatu vya mwili kwa wakati mmoja, inaboresha uratibu wako wa ubongo, mkono, jicho na tendo sio hiari. Inahakikisha ubongo wako unafanya kazi kwa kasi na namna ifaayo. Uwezo wa kuona wako ni thabiti na wa uhakika, na ustadi wa vidole vyako unaongezeka. Faida namba 5, hutia kujiamini. Kutatua mchemraba wa Rubik sio mchezo wa kitoto. Ingesaidia kama ungekuwa na ujuzi maalum ili kuibuka kama mshindi aliyefanikiwa katika kutatua Rubik. Baada ya kuwa mjuzi katika kulitatua na kuweza kutatua fumbo kwa muda mfupi tu, utajiamini. Ujasiri huu kwa upande wake utaongeza kujithamini kwako na kukutia moyo hata katika michakato yako ya kimaisha, hasa katika malengo yako makuu. Faida namba 6, inaboresha umakini wako. Mchemraba wa Rubik ni fumbo changamano ambalo linahitaji umakini na mkazo katika sehemu moja ili kulitatua kwa muda mfupi. Hii inaboresha umakini wetu katika sehemu za kipekee ili tuweze kutambua fursa na kuzitumia bila kupoteza wakati wowote. Channel ya P.M.E.S.E.S hukufundisha kujifunza fumbo hili la kuvutia kwa njia rahisi inayofaa kwa kila rika, watoto, vijana, wakubwa na hata wazee. Karibu. Faida namba 7, hujenga uvumilivu na ustahimilivu. Jambo bora zaidi juu ya kutatua mchemraba wa Rubik ni kwamba huwezi kujua itachukua muda gani kutatua fumbo. Unaweza kutatua mchemraba kwa dakika au kuchukua hadi saa kadhaa, kwa kuwa unaweza kukabiliwa na changamoto tofauti tofauti wakati wa kutatua mchemraba wa Rubik. Hata hivyo, mchakato huu utakufundisha uvumilivu na ustahimilivu wa kipekee, ukitayarisha akili yako kutokata tamaa bila kujali jinsi mazingira yalivyo magumu. Faida namba 8, kupunguza msongo wa mawazo. Mchemraba wa Rubik ni kifaa bora cha kufuta akili na kuipanga upya kifikra. Hii ni kwa sababu wakati wa kutatua mchemraba tunaorodhesha zana muhimu ya kihesabu na njia ya kutatua mchemraba kwa njia ya haraka iwezekanavyo, na hivyo kusaidia akili kuja na mipango chanya na kuondoa msongo.
Dumisha tabasamu lako kwa kujifunza namna ya kupanga mche mraba wa Rubik's. Faida namba 9: burudani. Nani miongoni mwetu asiyependa kuburudika? Akili zetu mara nyingi huwa mvivu tunapochoshwa na kukosa chaguzi za kujihusisha na jambo linalostahili. Lakini kutatua mche mraba wa Rubik's tunaweza kuondoa uchovu na kuzuia akili yako kupotea katika mambo yasiyo na maana au mabaya. Wengine huishia kutazama picha zisizofaa ikiwa watakuwa na mtandao wa internet na hivyo kuwatia katika uraibu usiofaa. Chagua kujifunza mche mraba wa Rubik leo uweze kuchangamsha akili yako na mchezo unaofaa kwa maisha yako ya kila siku. Namba 10, faida namba 10, hukuza fikra za uchambuzi. Kabla ya kuanza kutatua mche mraba wa Rubik's, tunaichanganua na kupanga hatua zetu ili kutatua haraka. Tunapochambua ni hatua zipi zitasaidia kutatua kwa ufanisi, inaitwa mawazo ya uchanganuzi. Kwa hiyo mche mraba wa Rubik ni lango la kuendeleza ujuzi wa kipekee na uchambuzi katika harakati za kila siku. Karibu P.M.E.S.E.S tujifunze namna ya kupanga mche mraba wa Rubik's. Faida namba 11, hutoa ramani za hatua. Tunapochukua mche mraba wa Rubik mikononi mwetu, tunaanza kufikiria na kupanga hatua zetu ili tuweze kuzifuata kutatua fumbo bila kupoteza muda wowote. Hii inafundisha ubongo kupanga hatua zetu tofauti ili kufikia changamoto kwa njia yenye kujenga maishani. Usikose kujifunza namna ya kupanga mche mraba wa Rubik kupitia P.M.E.S.E.S. Hatua namba 12, faida namba 12 inatoa mtazamo. Unaposhikilia mche mraba wa Rubik mkononi mwako, unauona kwa mpango uliofafanuliwa na mawazo ili kutatua kwa wakati mdogo iwezekanavyo. Matokeo yake, mche mraba wa Rubik's hutoa uwezo wa kuwa na mitazamo tofauti kulingana na hali maalum. Vipi rafiki, umeipenda? Naamini video hii imekuvutia. Kama bado hujaanza kujifunza namna ya kupanga mche mraba wa Rubik's, bado hujachelewa. Uchaguzi ni wako rafiki. Tutafurahi ukichagua P.M.E.S.E.S kama mkufunzi wako. Subscribe kwenye chaneli yetu kama video hii imekubariki. Usisahau kuweka comment na kulike video zetu. Zipo video nyingine zitakazokuelekeza namna ya kujifunza kupanga mche mraba wa Rubik's. Karibu pia huzitazame, naamini utafurahia. Asante kwa kutazama video hii na karibu P.M.E.S.E.S.